Mara nyingine tena Zari the Boss Lady amezidi kuonyesha nia yake ya kwamba bado anampenda Diamond Platnumz kutokana na kile ambacho ameweza kukiposti kupitia spotlight ya Snapchat yake kwa kuposti picha ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Hiyo picha ambayo walipostiki kitambo, sijui kama walikuwa wanafunga ndoa na Diamond au ilikuwa ni picha ya photoshoot, lakini inaonekana ni picha fulani ambayo walikuwa kwenye nguo za kwa ajili ya harusi. Ameposti hiyo picha kisha akaandika ujumbe mrefu sana ambao umebeba maumivu, lakini pia umebeba hisia kali sana kuhusiana na kile ambacho anakipitia Zari katika maisha yake sasa hivi, lakini pia kile ambacho anatamani, huku akimwomba Diamond Platnumz aweze kusikia ujumbe wake. Halafu akawa ameweka wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Nenda Kamwambie, ule wimbo ambao Diamond aliutoaga mwaka 2013 kama sijakosea, unaofahamika kwa jina la Nenda Kamwambie. Ameweka huo wimbo. Sasa ngoja nikusomee ujumbe wake hapa ambao Zari ameweza kushare kupitia spotlight ya Snapchat account yake kule, halafu akaweka huo ujumbe ambao nadhani ukiusikiliza unaweza ukaelewa kitu gani ambacho Zari anamaanisha, na unaweza pia ukaelewa kwamba pengine nyuma ya pazia kuna mazito na magumu ambayo Zari anayapitia ambayo amempelekea mpaka yeye kuweza kuandika huu ujumbe ambao kwa kuusoma tu moja kwa moja una tafsiri ya kwamba kuna kitu hakiko sawa kwenye mahusiano yake sasa hivi ambayo Zari yuko nayo. Sasa jioni na mimi mwanzo mpaka mwisho hii video ukapata kufahamu ukweli wote juu ya hiki ambacho Zari ameweza kukiandika katika spotlight ya Snapchat yake. Lakini kabla sijafika mbali zaidi, najua kuna wale ambao wanawishi sana kuona Diamond Platnumz pamoja na Zari wakirudi kuwa pamoja na maisha yao yakiendelea. Basi kama ni miongoni mwa hao watu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Lakini pia kama wewe utakuwa ni miongoni mwa watu ambao umeingiwa na huruma kwa namna fulani hivi, utakuwa umeingiwa na huruma kwa namna fulani hivi kuhusiana na hiki ambacho Zari amekuwa kikiexpress sana, na ikumbuka kwamba sio mara ya kwanza, basi ni wakati wako pia kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe. Mimi naitwa Gabi Official, tuanze moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kufahamu ukweli wote juu ya hiki ambacho Zari ameweza kukiandika. Sasa kama kaida yake ameandika kwa lugha ya Kiingereza hapa, lakini nitakuwekea sawa pia kwa Kiswahili uweze kufahamu, kwa sababu kuna Kiswahili amechanganya changanya kidogo, tunafahamu sio mtu ambaye anajua Kiswahili sana, lakini ameona aandike tu kwa Kiingereza, alafu mimi nitakuwekea sawa kwa Kiswahili hapo utaweza kufahamu. Ameandika kama ifuatavyo kwa Kiingereza: Every time my eyes fall upon this picture. Alikuwa anamaanisha hiyo picha ambayo ameweza kuiposti, alafu akasema a sharp familiar pain twists in my heart. It is an indelible memory, a moment captured during the absolute peak of our love, when the world felt like it was spinning just for us, Diamond Platnumz and me. We were magic, weren't we? Akaendelea kwa kusema kwamba how I wish I could somehow, just for a day, go back to those times, to the laughter, the plans, the unity we had, the life we were so beautifully building together. It haunts me, that feelings of what we lost. Anaendelea kwa kusema kwamba if there is a soul out there who is able to convey this message to him, to Diamond, please, tafadhali sana, tell him these feelings haven't faded. Tell him that despite everything, the storms and the silence, I still love him. Akaendelea kwa kusema kwamba I know mistakes were made, perhaps on both sides, but if given a second chance, I would repent and vow the correct every single thing I did wrong. My biggest desire is to see us continue raising our beautiful family together as a complete unit. Our children deserve that foundation, that unbroken cycle of parental love. Hapa chini akaendelea kwa kusema kwamba what makes the missing you so acute, so painful is this: when I see children not getting the care of their parents together. It is a stab of guilt and a deep sadness, seeing our own little ones navigate a world split between us. Akasema it gives me pain and it brings a flood of overwhelming thoughts, thoughts of what could be and what should be. Alafu mwisho kabisa akamalizia kwa kusema kwamba tell him I carry this image and the hope it represents every single day. Tell him I'm ready to fight for our family.
Hivyo ndivyo ambavyo alikuwa ameandika kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili amemaanisha kama ifuatavyo: Kila mara macho yangu yanapotua kwenye picha hii, maumivu makali niliyoyazoea hupinda moyoni mwangu. Nikikumbuka ikiwa imebeba kumbukumbu isiyofichika, wakati uliopigwa wakati wa kilele cha mapenzi yetu. Yani akizungumzia kwamba picha hii ambayo ilipigwa wakati wa kilele cha mapenzi yao, wakati ambapo ulimwengu ulionekana kuzunguka kwa ajili yetu sisi, yani mimi pamoja na Diamond Platnumz. Tulikuwa wenye furaha sana, si hivyo? Alafu akaendelea kusema kwamba jinsi ninavyotamani ningeweza kwa namna fulani hivi hata kwa siku moja tu kurudi nyakati hizo kwenye vicheko, mipango na umoja tuliokuwa nao. Maisha tulikuwa tukiyajenga kwa uzuri kwa pamoja. Inanisumbua sana kihisia na kuhusiana na kile ambacho tulikipoteza. Akasema kama kuna mtu yoyote huko nje anayeweza kufikisha ujumbe huu kwake, yani kwa Diamond Platnumz, tafadhali, tafadhali sana mwambie kwamba hisia hizi hazijafifia. Mwambie kwamba licha ya yote dhoruba na ukimya, lakini bado ninampenda. Akasema najua makosa yalifanyika, tena huenda ikawa kwa pande zote mbili, lakini nikipata nafasi ya pili ningetubu na kuahidi kurekebisha kila kitu nilichofanya vibaya. Nia yangu kubwa, ndoto yangu kubwa ni kuona tunaendelea kulea familia yetu nzuri kwa pamoja kama muhimili mmoja. Watoto wetu wanastahili msingi huo na kuona kwamba wazazi wao tuko pamoja na tunawapa upendo tukiwa kwa pamoja. Anasema kinachonifanya mimi kupata machungu na kukosa amani ni pale ninapoona watoto hawapati malezi ya wazazi wao pamoja. Ni donda la hatia na huzuni kubwa kuona watoto wetu wenyewe wakipitia ulimwengu uliogawanywa kati yetu. Yaani kuona wale watoto ambao walizaa pamoja na Diamond Platnumz wanaishi maisha ambayo hawapati ule upendo wa kuishi pamoja na baba na mama kwa wakati mmoja. Anasema inanipa maumivu sana na inaleta mafuriko ya mawazo mengi sana, mawazo ya kile kinachoweza kutokea na kile kinachopaswa kutokea. Mwambieni naitazama sana picha hii na nimeitunza sana picha hii na matumaini inayowakilisha kila siku. Mwambieni niko tayari kuipigania familia yetu. Huu ni ujumbe wa Zari the Boss Lady. Ameandika hivyo. Sitaki kuwa na maneno mengi sana, lakini mimi naamini kwa hiki ambacho amekiandika huenda kuna siri nyingi ambazo zimejificha huko nyuma ya pazia ambazo zimepelekea mpaka yeye kuandika hiki. Kumbuka sio mara ya kwanza kuonyesha indicators za yeye kutaka kurudiana na Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wako wewe kama shabiki unaweza kuwa na maoni yako. Umesikia ujumbe mzuri wa Zari. Je, wewe una maoni gani kuhusiana na hiki ambacho amekiandika Zari the Boss Lady? Tuambie kwenye comment section hapo chini hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.